Nao waongee na wanaume mtazamo wa kike. Yaani tumeumbwa tofauti kama kushoto na kulia. Mpaka mwandishi mmoja anasema kundi moja limetoka sayari ya Venus, kundi lingine Mars. Wakaja kukutana hapo wakaoana. Uone huo mchanganyiko. Kwa mfano ambao napenda kuutumia sana. Wamama wenyewe kwa wenyewe, yani hawa wadada walioko hapa wenyewe kwa wenyewe hawa, marafiki hawa, wakiwa marafiki hawa. Ukiwaona wakichati wenyewe kwa wenyewe hawa wadada hawa, yeye na rafiki yake wa kike wanaweza kuitana mpenzi, dear, sweet, nini, yani hayo maneno kama hayo. Lakini huwezi kukuta wanaume wanachati wenyewe kwa wenyewe wanaitana dear. Si umeona lugha ziko tofauti kabisa? Na mwanaume tukikugundua unachati na mwenzako wa kiume mnaitana dear, tutaukalisha kikao kwamba hii tabia umeianza lini. Kwa hiyo wana lugha za kwao. Tuko sawa sawa? Sasa hizi lugha ukizijua inatakiwa sasa na wewe sasa. Tunasema hivi, be a man but think like a lady. Kuwa mwanamume lakini fikiri kama mwanamke. Habari ya kwako. Na wewe mwanamke sasa, kuwa mwanamke lakini fikiri kama mwanamume. Kwa lazima ujue hizi fikra mbili zikoje, hawa watu wanafikirije. Kwa mfano, wanawake wanaenda kwa nakosa lugha nzuri ya kuweka ili isitafsiriwe vibaya. Nataka kupata neno zuri, emotions. Kiswahili tumesema mihemko au misisimko. Lakini wanawake wanaenda kwa feelings, hisia. Ndio maana wao wanavutiwa na rangi, kwa sababu ni hisia. Mmenielewa? Yaani ndivyo walivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo ukitaka uuze kama ni nguo, kama ukitaka uuze cover za simu, tengeneza cover ambazo zina urembo wa maua, urembo wa vipepeo, rangi nzuri. Mwanamke akiona atanunua bila kufikiria mara mbili mbili. Kwa sababu gani? Yeye waya zake zimeungwa na hisia. Yaani ana feel kile kitu. Wakati mwanaume ana reason. Anaanza kufikiria ameweka pale ua kwenye cover ya simu. Mwanaume anaanza kuwaza inanisaidia nini? Inaongeza hela? Amna. Kwa hiyo utakuta makava ya kiume meusi, blue, hayana shida sana. Haka ukitaka mwanamke akanunue haka, weka vile vitu vinavyong'aa. Akikaona tu hivi ile kipiga, mwanamke feelings. Sema hii naitaka hii hapa hii. Habari ya kwako. Ngoja niongee lugha ya kiutu uzima. Kuna zile nguo ambazo hazionekani. Habari ya asubuhi. Wanaume hawana shida na rangi zake sana. Yaani ukute mwanamume anahangaika kununua ile nguo isiyoonekana, anapambana na rangi. Rangi hii hapana. Ila wadada wanahangaika na rangi, waulize. Siko huko ndani haionekani. Anaiona hiyo rangi ni nani? Ni kwa sababu yeye akiwa amevaa ile rangi anayotaka, anaifeel vizuri. Unaona hizo tofauti zilivyo? Kwa hiyo usije ukashangaa kuna saa mkeo anakusimulia story mpaka anatoa machozi. Wewe unasema sasa cha kumliza hapa ni nini? Yaani yeye anaishi kwa hisia. Mnaenda msiba, amekaribishwa tu, nisindikize. Akifika hapo jeneza linaletwa pale. Unashangaa, unauliza, unamfahamu aliyekufa? Anakwambia hapana. Sasa mbona unalia? Asema vitoto. Yaani ndivyo viona tu vile vitoto. Kwa hiyo wanaume usishangae kuna siku unaweza ukaongea neno, mkeo akakwambia limeniuma, nimeumia. Hasa unahangaika hivi, nimeongeaje? Lina ubaya gani? Yaani ulivyoliongea, uliongea kwa hasira. Tuko sawa sawa? Kwa mfano ukamwambia mshenzi wewe. Yaani ulivyosema mshenzi wewe, hiyo habari wewe imeishia hapo, umeweka nukta. Na mwanaume kwa sababu ana reason anasema nimemuita mshenzi lakini sio mshenzi. Kwa hiyo unashangaa baada ya hapo mwanaume yuko kawaida, anaongea na wewe kawaida kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Sasa njoo kwenye hisia za kike sasa. Ameniita mshenzi na nimemzalia watoto.
Mshenzi anazaa. Unaona unaanza kukusanya hivyo vitu eh? Leta nikupokee kamoja mama yangu. Asante sana. Wakati ule lile neno mshenzi linatafsiriwa kwa hisia. Ukiingia kwenye akili ya mwanamke saa ile neno mshenzi anavyolitafsiri, yani Mungu akakusaidia uingie kwenye ubongo wake, uone vitu ambavyo vinajadiliwa hapo kwenye huo ubongo hapo. Ni kwa sababu kila kitu kwa mwanamke kimeungana na kingine. Yaani sisi tuna boksi moja, ila wao kila boksi limeshikana na boksi lingine. Yaani neno mshenzi linashikana na jinsi anavyokufulia nguo. Kwa hivyo sema tu mshenzi sasa, namfulia nguo kabisa hadi soksi. Ile asema tu hadi soksi, anakumbuka siku ulipotoka kazini na misoksi inayonuka. Kumbukumbu inakuja, ni nahangaika sana. Sasa wewe unashangaa kinachomliza nini? Yaani kinachomliza sio neno mshenzi, ni kwamba neno mshenzi limeungana na vitu. Jamani, basi kule naona watu wanahamia huku sasa. Sasa wanaume, ukimwona mkeo yuko kwenye hisia kali, unatakiwa ufanye kitu gani? Be a man, think like a lady. Tuko sawa sawa eh? Kuwa mwanamume lakini fikiri kama mwanamke. Ina maana zile hisia zake zibebe hivyo hivyo jinsi zilivyo. Ulimi wako anza kulainisha. Tuko sawa sawa eh? Uponde ponde ulimi wako. Yaani pole ziwe nyingi, samahani ziwe nyingi. Na mwanaume kwa sababu ana reason, unaweza kumwambia mkeo samahani, yaishe. Vile unavyomwambia ni kama vile umechochea moto. Anaendelea kuongea. Kwa hiyo ulitaka kukosa ili uombe samahani. Mwisho mwanaume anasema, yani nimesema samahani, bado hasikii. Kila mtu ajue vyake bwana. Jamani, yapo hayapo? Ndivyo ilivyo kabisa. Sasa mwanaume sikiliza, ukiona mwanamke unamwomba samahani alafu anaongeza, haina maana kwamba anapuuza ile samahani yako, haina maana kwamba amepotezea, ila wao wanaenda kama wimbi la bahari. Nisikilize vizuri hapo. Ukienda baharini mawimbi yanaenda namna hiyo. Tuko sawa sawa eh? Wote ambao mnaogelea kwenye bahari, wimbi likikupiga, ukitaka ufe, nenda kinyume na wimbi, utakufa. Lakini ukipelekana na wimbi, unapanda nalo, utashuka nalo, utapanda nalo, utashuka nalo. Sasa ukitaka mwanamke ambaye yuko kwenye wimbi sasa ndio amepanda, unaomba msamaha lakini anaongeza, wimbi ndio limepanda, nenda nalo. Samahani, kwa hiyo ulifanya samahani ili unakosa kwa makusudi kabisa. Mama yaishe, niko chini ya miguu yako. Unafanya makusudi we kabisa. Mimi ni binadamu. Unaona jinsi unavyoenda naye? Mwisho mtaenda, utasikia tu anaanza kushuka. Una bahati. Yeye nabaki tu kwa ajili ya watoto wangu, mwambie. Mwambie katika wanawake wenye akili ni wewe. Kama unabaki kwa ajili ya watoto, super kabisa. Yaani mimi nione tu lijinga, wewe mjinga kabisa hivyo hivyo. Nikwambie haipiti siku tatu, yule aliyekuwa anakuambia lijinga we kabisa, unashangaa huyo huyo anakuletea chakula mezani. Baba fulani, nikuchemshie na maji kabisa ya kuoga. Nenda na hilo wimbi. Ulimi ni kitu muhimu sana katika mahusiano kuliko unavyofikiria. Mawasiliano, mnaweza mkagombana siku tatu kwenye ndoa, 4, lakini sentensi hii moja. Na ukitaka ujue mnagombana kwa sababu ya mgogoro wa sayansi ya mawasiliano, sikiliza mnavyoongea. Unasikia hivi? Nilikujibu hivi kwa sababu ulisema hivi. Na yule anasema, sasa uliposema hivyo utarajia mimi nisemeje? Ndio maana mimi nikasema hivi. Basi usinisemeshe. Unasikia haya? Mnalala, huyu kageuka, huyu naye kageuka kule. Asubuhi mkiamka hapo mnaelekezana vitu tu kama wasioweza kuongea. Maji ya kuoga. Chanzo ni sentensi hii. Ndoa nyingi zinavunjika. Ukiangalia wakati zinapovunjika, kile ambacho ndio kimesababisha zivunjike cha mwishoni sio chanzo halisi. Chanzo halisi ni mkusanyiko wa migogoro iliyoanza huku mapema ambayo haikutatuliwa. Ushauri wangu kwa wanandoa wote mnaonisikiliza, pangeni siku.
ambayo mnakutana ninyi wawili. Mtaikuta baadaye, tutaielezea vizuri huko. Lakini siku hii mnaambizana mambo ya kurekebisha kwenye ndoa yenu. Hakuna mkamilifu, tusidanganyane. Kwenye kusimulia tunasimulia tu ili ubaya uonekane wa mtu huyu, lakini kila mmoja alichangia. Ukijichunguza vizuri kabisa sema, lakini hapa nimehusika hapa. Lainisha kitu gani? Ulimi wako. Namba 4. Namba ngapi tunaenda? Namba 4. Wa mwenzako. Ndio. Iko hivi. Ndoa ni kafara. Nimesemaje? Ni kafara. Ni kafara nikiwa na maana ya kwamba kwa sababu inasimama badala ya Kristo na kanisa lake. Ndio maana yake kabisa. Yaani unapoongelea ndoa popote pale, jua unaongelea Kristo na nini? Na kanisa lake. Kwa sababu ni hivyo, kuna saa Kristo anakubali kuwa kama sisi ili atufikie. Tuko sawa sawa, eh? Na kuna saa na sisi tunakuwa kama Kristo ili tuweze kupelekana na yeye. Yote mawili haya yanafanyika. Kristo alivaa mwili ili aweze kuwa na sisi. Tumesema leo hapa. Lakini na sisi pia anatubadilisha tabia ili tupelekane na yeye. Sasa unapoingia kwenye ndoa, kuna vitu ulivyokuwa umevizoea, ndio kawaida yako, ndio tabia yako. Unapoingia kwenye ndoa, baada ya kuishi na mwenzako, kila mmoja anamsoma mwingine. Kuna vitu itakubidi uviache, sio kwa sababu ni vibaya mbele za Mungu, ila ni kwa sababu vitahatarisha mahusiano yenu. Tunaelewana, eh? Haiwezekani wewe umeingia kwenye ndoa lakini unachati mpaka saa 6 ya usiku, hata kama ni mambo ya kazi. Habari ya mchana, mbona nimepiga Ikulu sasa? Yaani hata kama ni vitu vya kazi, yaani kuna saa inafika unaambia kabisa watu wa kazini, jamani, nina mke au nina mume, masaa haya yakifika stop, hakuna mijadiliano. Umezoea kiringe chako cha wenzako cha kucheza bao, mnacheza bao mpaka sijui saa 3 ya usiku. Ukishaoa vinafanya nini hivyo vitu? Lakini msome mwenzako anapendelea nini. Sio kwamba kila kitu kitabadilika, lakini kuna vitu itakubidi uanze kubadilika kwa jinsi unavyomtazama mwenzako namna hiyo. Natoa mfano. Mimi napenda kusoma vitabu sana. Kwa hiyo ukiingia kwenye gari yangu hapo utakuta kuna mavitabu yako hapo. Ukija ofisini kwangu utakuta kuna vitabu viko hapo. Ukija chumbani kuna vitabu vya chumbani, kuna vingine vya sehemu nyingine. Kabla sijaoa nilikuwa ninasoma alafu ninaacha vitabu hapo. Yaani hapo tu, unajua mambo ya kiume yale, unasema nitavipanga kesho. Unavisukumiza sehemu moja tu hivi nakaa. Unalala. Asubuhi ukiamka kazini. Maisha yakaenda hivyo hivyo. Siku nilipooa ilibidi nibadilike. Lakini haikutokea usiku mmoja. Mke wangu alikuwa na kazi ya kuondoa vitabu kitandani. Maana kuna saa nasoma we, nasema ngoja nisomee kitandani. Ukienda hapo unasema kuna kitabu kina pointi kiko sehemu fulani. Unakileta, unachukua ile pointi unaweka vizuri. Kuna kile kingine yule jamaa ameandika, unaenda unachukua tena, unachukua ile pointi yako unaweka vizuri. Unajikuta kwenye kitanda una vitabu 4. Na kwa kuwa wanaume kwa asili tulivyoumbwa, tumeumbwa kufocus kwenye kitu hiki kimoja kwa wakati. Wakati nyewe wanawake mna focus kwenye vitu vingi wakati huu mmoja. Kwa hiyo wakati ule ukimaliza kusoma kwa akili za kiume zilivyo, ile ukimaliza tu kusoma umeshapata unachokitaka, umecompile sehemu moja. Ubongo nakwambia sasa unatakiwa ukachape kwenye kompyuta. Ubongo haukuambii unatakiwa utoe vitabu kwenye kitanda. Kwa hiyo unawahi mezani. Ile ukichapa ukimaliza, ubongo unakwambia tunaenda kwenye jambo, yani vile vingine vyote ulivyofanya umeviacha. Kwa hiyo utajikuta kebo ya kompyuta ulipomaliza umeitoa kwenye kompyuta ukaiacha kwenye ukuta. Tuko sawa sawa, eh? Chumbani kuna vitabu kama vingapi? 4. Wakati huo unawaza unatakiwa uwahi haraka sana. Mwanaume anaokota soksi zilizoko karibu kwa wakati huo. Akitafuta mara 3 4 haoni na anawahi. Sasa si kuna hizi ambazo ziko hapa. Unasikia mke anapiga kelele, hizo za jana zinanuka, sema mtafua tukirudi.
Kwa hiyo kidogo kidogo nikaanza kubadilika. Nikaanza kusema hapana, hiki kitu ni kibaya. Kwa hiyo kubali ule mvuto wa mwenzako. Ujue mwenzangu anapenda hiki. Ukikuta mmeo anakwambia A B C D sipendi, na anarudia hilo neno mara kwa mara. Wanaume wana tabia ifuatayo: akikwambia mara 4 mara 5 hicho kitu, jua anamaanisha. Umenielewa eh? Na yani kama ataongea mara 5, mshukuru Mungu umeshushiwa malaika kwenye hiyo nyumba. Lakini asilimia kubwa anaongea mara ya kwanza, anaongea mara ya ngapi? Ya pili, ananyamaza. Sasa nikwambie wewe dada uliyeko hapa ambaye hujui ubongo wa kiume ukoje, ukikuta mwanaume amenyamaza usifikiri ameisha. Ndio nakupa taarifa leo. Ana kikao chake kiko hapo kinaendelea, na moja ya sentensi inayokuja, huyu mwanamke amekuwa jeuri. Sasa unashangaa kuna saa inafika unajibiwa tu, yani ule unavyoongea na yeye anakujibu makavu kip. Sasa wewe huelewi, mtoto wa watu, hujui kinachoendelea. Mbona siku hizi ananijibu kibabe? Kumbe ubongo wako unaambia jeuri huyu, ni wa kunyoosha huyu. Na watu kama hao wajeuri unawanyoosha kwa maneno makavu. Baba fulani, ninaomba hela ya matumizi ya juzi imeisha. Habari ya asubuhi. Sasa wewe unahangaika, mbona leo ananijibu namna hii? Mpaka ujue kwamba ni kwa sababu alikuambia wiki zilizopita ya kwamba kuna kitu hiki na hiki na hiki hakitaki na umerudia. Ni ngumu. Ndio sababu ni vizuri sana muwe na muda wa kuongea mambo yenu ninyi wangapi? Wawili. Mwenzako akwambie kuna hiki kimenikera na hiki kimenikera. Na kuna vitu vingine ukibadilika hufi. Tuko sawa sawa? Kwa nini uvurugiwe ndoa yako na kitu kidogo tu? Yeye ameshakwambia kikombe hiki chenye lipengo hataki anywe chai. Alafu unakuja unamjibu unamwambia ulinunua. Namba 5, weka viwango vya juu vya mahusiano. Weka viwango vya juu vya nini? Vya mahusiano. Nikiwa na maana kwamba huu msemo nafikiri mmewahi kusikia sana, unaongelewa na watu ambao wanaongelea masuala ya mafanikio sana. Nasema kama unahitaji kutua kwenye mwezi, lenga kupiga kwenye jua. Mmenielewa hapo? Kama hujaelewa sema nirudie. Kama unahitaji kutua kwenye mwezi, lenga kwenye jua, ili ukikosa kosa ujikute umeangukia kwenye mwezi. Tuko sawa sawa? Wewe una biashara yako ni mtaji wake ni shilingi milioni 2, na unatafuta milioni 2 hiyo hiyo. Una matatizo hapa. Kama lengo lako ni milioni 2, weka target ya milioni 4, ili angalau ukikosa kosa upate milioni ngapi? 2. Hapo tumeelewana sasa. Katika mahusiano, ndoa yoyote yenye furaha haikutokea kwa miujiza. Watu walidhamiria kuwa nayo. Haleluya. Kwa hiyo na wewe dhamiria kabisa, standard ya juu kabisa kwamba nahitaji ndoa yangu ifikie level hii ya furaha, level hii ya mafanikio. Sasa kuna katabia kanakuja kwenye akili yako, nasema he, yani eti nifike pale juu na huyu baba niliye naye huyu huyu. He. Mwanamume naye anasema nitakuwa na ndoa yenye furaha na huyu mama huyu, navyo mfahamu huyu. Unapoanza kuwa na mashaka ndipo unajimaliza wewe mwenyewe. Weka makusudio ya juu. Kwa nini? Ukiweka makusudio ya juu yatakusaidia kutafuta vyanzo au nyenzo za kufikisha hapo. Mna habari kwamba ni wanandoa wachache ambao wanatumia muda mwingi kutafuta ujuzi wa kuwa kwenye ndoa. Ha? Unajua walio wengi wanasema bora alifanya nini? Nikwambie, Ndoa ni sayansi nyingine ngumu. Mimi naandika kitabu cha ndoa sasa hivi, niko mwaka wa 3 sijakimaliza. Naandika nikimaliza na hariri, naandika tena, nafika sehemu na hariri, narudi tena. Na kitabu changu kinaitwa hivi, Je, ndoa ni sayansi au ni sanaa? Ndoa sio kitu cha mchezo cha lele mama. Lazima ujihusishe, usome. Kama ukiwa na pikipiki yako, unajifunza kuendesha pikipiki, unaisoma pikipiki yako, na pikipiki yako ikiguswa na mtu mwingine, unajua kabisa kwamba huyu ni mgeni huyu. Unamwelekeza, bwana, hiyo clutch haiko sawa, usiachie ovyo. Nikwambieni ndugu zangu mlioko hapa, hatujafahamu vizuri hii sayansi. Kubali kujifunza kila siku. Ila tu naendelea kutoa tahadhari, sio kila eneo la kujifunzia ni sahihi. Kuna magrupu huko ya WhatsApp, wewe watu wanafundishwa vitu vya ajabu humo. Akikuzingua achana naye humo, Akitoka anayefanya nini? Hasa wote mkitoka, nani atabaki ndani? Mlango unafungwa. Na ndugu zangu niseme hivi, mnajua kwamba migogoro mikubwa inayotokea kwenye ndoa, mnajua wahanga ni watoto? Watoto wanateseka kuliko unavyofikiria. Sasa tumia muda wa kutosha. Kwa mfano, mwanamume tumia muda wa kutosha kusoma sayansi ya kike, na mwanamke soma sayansi ya kiume. Elewa hawa watu wakoje, fikra zao, utendaji wao, maumbile na chakula chao. Mwanamume ale nini, mwanamke ale nini. Ukishavielewa hivi vitu vizuri, mambo yako yatakuwa mazuri sana. Tutaiongelea mbele ya safari. Namba sita. Namba sita. Jifunze kumaliza mabishano. Umesemaje? Unajua inategemea na ya temperament au nisemeje, inategemea na tabia ya kimaumbile ya mtu. Tunatofautiana. Kuna waongeaji, kuna wanyamazifu, tuko sawa sawa? Kuna wengine ambao wanatunza mambo, kuna wengine hawatunzi mambo. Sasa wengi inapotokea hali ya kutokuelewana kwenye ndoa, kuna ile tabia ya kusema nimenyamaza. Jamani, yapo hayapo? Sasa hivi tunamalizaje hili jambo? Hivyo hivyo tu. Sasa, hivyo hivyo ndio nini? Au utakavyoona, mi niko sawa tu, utakavyoona. Hapana. Jifunze kumaliza mabishano, kwamba hapa ikoje, jadilini. Ndio mgogoro ulikuwa mtoto kwenda shule, ndio mgogoro, tunaumalizaje? Au utajijua mwenyewe, mtoto wa kwako, mtafuta hela ni wewe, utajijua wewe mwenyewe. Usije ukasubiria kwamba eti mimi nikufundishe kumaliza mazungumzo. Kila ndoa ina staili yake ya kumaliza nini? Mazungumzo. Kila ndoa ina staili yake. Kwa hiyo nyie wenyewe pale ndani someni wenyewe mjue staili yetu ya kumaliza kwa amani ni hii, ila tu msiache ubishani ukiwa pending bila kumalizwa. Unaweza ukadumu kwenye moyo wa mmoja wapo na ukaleta madhara baadaye. Tena itokee wa kwako ni wale ambao wanakumbuka vitu vya mwaka 89. Yaani hicho ambacho hamkumaliza kimeingizwa kwenye kapu tap na kingine. Siku ikitokea unasikia mwaka 1992 wakati tukiwa tunaishi Buguruni ulisema hivi hivi.
Nikakwambia haya mambo yaishe, hukusikia. Ukarudia Morogoro. Ni vizuri mkilimaliza jambo mlizike, msilirudie tena. Yaani mmeshalizika, limeisha, hakuna kujadili tena. Na weka nukta hapo. Kama kuna mtu mwenye swali aniulize.
Swali langu nalojiuliza ni hizi tofauti zilizopo kati ya mwanaume na mwanamke. Kila nikitafakari naona kama vile ndiyo chanzo cha migogoro hasa kwa sababu ya uhaba wa maarifa na elimu tulizonazo, namna ya kufahamiana. Nini faida ya sisi kuumbwa vile katika hali zenye utofauti wa namna ile, alafu tunaishi katika mahusiano? Faida yake ni nini?
Mmemwelewa eh? Tujibu hili moja alafu tuje kwenye swali lingine. Kwa kama kuna mtu anajibu ndiye anyooshe mkono. Hakuna. Huyu hapa anajibu, mpelekee hapo. Inasikika, endelea tu. Mgeukie yule pale.
Labda tu mtumishi, kitu kimoja umenigonga kwenye swali langu la jana. Nimekumbuka. Bwana, nenda huku na mimi naenda huku. Funga nyumba. Imenipa changamoto, nasomesha watoto sekondari nikiwa nimetengana na mama yangu. Ni kazi, uwezo wangu ni mdogo sana.
Ukiwa umetengana na mke.
Nimetengana na mke wangu. Wakati huo huo na mwingine nadanganyana naye, nitaishi na wewe.
Umeelewa eh? Anakuongezea tu kwamba huo mgogoro ndio unasababisha mpaka watu wanaachana, wanafikia hapo. Na wakati huo kuna mwingine unadanganyana naye, wakati wa kwako umemweka kule pending. Sasa iko hivi. Waliokuwepo jana wanakumbuka. Biblia inasema si vema huyu mtu awe. Mungu ndiye aliyesema na Mungu ndiye aliyeumba hivyo. Dhambi ilipoingia ndiyo ikasababisha ule utofauti ukawa ni hasara, ukaleta maumivu badala ya faida. Ila mpango wa Mungu ilikuwa huo utofauti ulete faida. Sawa sawa. Natoa mfano. Ili wewe uitwe mwanamume, lazima kuna vichocheo kwenye mwili wako vya kiume. Achana na maumbile ya kawaida. Lakini una habari, homoni zote ambazo mwanamke anazo na wewe unazo, ila tu kwa viwango tofauti. Mwanamke homoni yake ambayo ndiyo mtawala, tunaita queen hormone, ni estrogen. Wakati mwanamume yeye king hormone ni testosterone, ndio homoni ya kiume. Inakusaidia ndevu ziote na vitu kama hivyo vingi vingi sana, sauti ibadilike na uzalishaji wa Sasa ile ikishuka tu, mwanamume anaanza kujisikia mnyonge, lakini pia inashusha hamu. Ina maana inakupeleka kuwa kama mkeo. Unaona jinsi inavyokwenda hivyo sasa, eh? Sasa kama mwanamke, mwanamume angekuwa kama mke, hiyo nyumba haikaliki, watoto watalelewa kizembe. Ndio maana akakupa ile homoni ya kwako ya kiume, ili kuna saa mama akibembeleza mambo yakienda tofauti, kuna saa unakoroma kama mwanaume, hey, acheni hapa. Ikitokea nyumba mmevamiwa pale, homoni inayotumika ni testosterone, ndio unayopigia mwizi, ndio inakwambia wewe ni mpambanaji, lazima upigane, ndio inayokusukuma wewe kutafuta kuzaliana. Tumeshaelewana? Wakati mwanamke kwa homoni yake tatizo likitokea, inamfundisha kupiga kelele. Tuko sawa sawa sasa? Umeona maumbile yalivyo? Yaani pakatokea moto hapa sasa hivi mkubwa, au bomu limepigwa hapa, wanawake ndio utasikia wanapiga nini? Ile ni kutoa taarifa ya kuhitaji msaada. Huwezi kusikia mwanaume oh, oh, oh. Mwanaume anafanya nini? Anapigana. Sasa nakuja kwenye utofauti sasa. Mungu alimwandaa mwanamke kwa ajili ya malezi, sisi hatuyawezi. Ndio hiyo tofauti zake hizo sasa. Unakumbuka niliongea habari ya ile zigizaga kwamba wao vitu vingi vimeshikana kitu kingine. Inamsaidia sana mwanamke kwenye malezi ya nyumbani.
Mwanamke anapika jikoni, amelaza mtoto chumbani. Tuko sawa sawa? Yaani wakati ule anapika, mtoto amelala chumbani, alafu kuna mwingine yuko nje anacheza. Umeona hiyo connection ilivyo? Huyu mama ana uwezo wa kupika, wakati huo anawaza aliyelala, wakati huo kuna vingine vinacheza kule nje, anavisikiliza vyote, anavimonita sehemu hii. Mwanaume hawezi. Ndio maana mama akitulaumu kwamba wakati tunasoma magazeti, mama yuko kule nje anafua, alafu maharage yameungua, anakuja anakulaumu, ulikuwa wapi wakati maharage yanauna umekaa hapa? Mama anahitimisha moyoni, huyu baba mwacheni tu, Mungu anamuona. Kwa kuwa hapendi maharage ndio maana. Hapana, mnatuonea jamani. Sisi tukiangalia gazeti tunadili na nini? Na gazeti. Asubuhi kuna baba mmoja, ni wakati tunakuja hapo, yani mke wangu ndiye ameumia zaidi hata kuliko mimi. Tumesimama mahali hivi, kuna baba mmoja anapita na baskeli yake, amefunga turubai nyuma, likapigwa na upepo lile turubai likadondoka, hana habari. Na ukimwangalia ni kama kibarua fulani hivi, anaenda kufanya kibarua chake mahali. Turubai ukitazama huenda ameazima au huenda amenunua la kazi. Sasa mimi nilikuwa niko busy naongea kwenye simu, mke wangu ananikazania huku, baba watu ameangusha turubai kule, mwambie. Mimi niko kwenye simu huku mpaka namaliza ndio nauliza, ulikuwa unasemaje? Mtu wa turubai ameshafanya nini? Amepita. Sasa mateja wanataka kulichukua, nikapiga honi popo, mteja mmoja akaangalia akashtuka akaacha. Lakini kuna bwana mwingine akaja akachukua akaondoka nalo. Yule babu ingekuwa ni mwanamke angejua turubai linaanguka, ila kwa kuwa ni mwanaume, yeye ni pedo pedo na yeye na akili anawaza kwa hiki barua chake, vinavyoendelea huku hana habari. Mungu alimuumba mwanamke hivyo ili aweze kulea. Ana mtoto mgongoni, anatwanga, katoto kanashuka huko, utakuta mama tu anafanya tu hivi, anaendelea. Weka mwanamume abebe mtoto mgongoni alafu huku anatwanga, mtampigia kelele, mtoto anaanguka. Kwa hiyo Mungu alikusudia atuumbe na hizo tofauti ili tuweze kusaidiana kila mmoja na mwenzake. Mfano mwingine, unajua sisi wanaume tukiwa tuna msongo, mambo ni mengi kichwani, huwa hatuna feelings, hisia za kuwa karibu na mtu mwingine. Ni maumbile yetu hayo. Kwa hiyo kuanzia leo dada ujue kabisa, mambo yakiwa mengi kichwani, mwanaume anataka kuwa peke yake peke yake tu, anawaza vitu vyake. Ukimuuliza maswali anakujibu makavu tu. Mzima ndio. Hivi nimekosa nini? Umeshindaje leo? Vizuri. Kazi yako imeendaje? Kama kawaida. Ni kwamba ana msongo. Mungu akawaumba hawa wanawake tofauti. Mtakorofishana na mkeo kabisa, lakini mtoto wake akimkimbilia anataka kunyonya, atambeba. Na zile hasira kabisa zipo Lakini bado utamkuta yuko na katoto kake huko. Huku anaanza kujibu na umeona jinsi ilivyo Anapiga huku lakini huku hailetwi huku. Tulisema hivi, ukikuta mtu anahamishia kesi kwa watoto ni dalili ya ugonjwa wa nini? Si mnakumbuka jana Lakini ambayo yuko kawaida kawaida kabisa, mtakosana kabisa, lakini bado yeye na watoto wake uhusiano uko pale pale. Na kuna kitu sayansi imegundua nadhani miaka ya 95 kama sijakosea. Kuna mishipa iko kwenye titi la mama. Ni mingi mingi kabisa, yani ukiangalia ni kama vile mzizi wa mti hivi, ukitazama jinsi ilivyo, iko mingi sana. Alafu imeenda ikaungana na chuchu ya mama. Yaani Mungu ni wa ajabu, ameunda hivyo, imeenda huko, imetofautiana kufika pale ikaungana. Mtoto anaponyonya inaungana pale, inaungana kwenye mdomo, inaenda kwenye ubongo wake. Kwa hiyo mama, mtoto wako anaponyonya, ukitaka awe vizuri, ni vizuri zile hasira uziondoe, furaha yako ihamie mtoto anavyonyonya.
Anavyonyonya inaungana mpaka ubongo wake unakaa sawa sawa kabisa. Tusimame tuombe. Tutaendelea kesho. Mchana.